Ndugu yangu Abdul Wakil amegusia gusia mambo fulani, lakini je, kiongozi bora ambaye anayetufaa sisi ni kiongozi aina gani? Kwanza, uongozi kama hauna taratibu za kidini anavyotaka Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuwa uongozi huo. Uongozi lazima tuangalie jinsi Mtume alivyopeleka uongozi na sisi tuupeleka vipi. Uadilifu, mtu kutoa ahadi asitimize, mambo mengi katika dini ambao kama mfano wa Saidna Umar anasema, lala njaa wewe maskini washibe, lakini viongozi wao wetu wanashiba wao na umma unalala na njaa. Na wakifatwa mara nyingi utasikia yuko Nairobi, akifatiwa mara hayuko ofisini. Lakini pale sahii wanapotuhitaji, kama ikifika mida ya time kama hizi sahihi watuhitaji, basi hata vichochoroni tutawapata hawa, watakuja kila tunapotaka. Hakuna watu wenye kutatua shida kama wao. Tukiangalia vijana wengi wanalalamika ndani ya Mombasa in terms of mambo ya sports. Sports imekufa, imekufa kabisa Mombasa hii, si mpira, si boxing, si swimming. Zamani tulikuwa na swimming gala pale For Jesus, kila baada ya miezi miwili mitatu kuna swimming gala, kila baada ya miezi miwili mitatu pana pamba roho pale. Viwanja vingi vimenyakuliwa ndani ya Mombasa hii, yani KFF yenyewe pia haieleweki. Yani ala kuli hali, zamani ilikuwa hawa watoto hawapati kuingia kwenye madrug sana, kwa sababu walikuwa wakishughulishwa, lakini siku hizi hawashughulishwi. Sasa hii hata tukauliza Minister of Sports ndani ya Mombasa hii hatumjui hata jina, si kwambi sura, jina hatumjui huyo mtu. Na ukiangalia pana vijana wengi sana wanajitolea. Hawa vijana ambao wanatrainisha boxing, wanaotrainisha football, wanaotrainisha basketball, swimming pool, hawa vijana wengi wajipeleka wao wenyewe kimaisha. Utaangalia labda wachangishe mambo ya mipira, wachangishe mambo ya vifaa, lakini utapata na pia hawakisaidiwa, wanasaidiwa na watu ambao sio wanasiasa. Hivi vifaa va kufanya wao wenyewe mazoezi, wanasiasa hawawasaidii, na wakiwasaidia basi watakuja siku moja, watakuja pale, watapiga picha, watakwambia hii ndio foundation yake, kwamba wao ndo waliikuza. Kumbe ankuja siku moja akatoa zawadi, akapiga picha na watu, ikaonekana kwamba yeye kama kila siku ndo wasaidia au yeye ndo mwanzilishi wa lile jambo. Unaona, hasa kama hawa wanaoongoza watoto katika michezo, hawa wanafanya nusu ya kazi ya wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa akija katika jukwaa ataanza kulalamika kuhusu "Oh, drugs, drug, tuwatafutiane kazi, tuwatafutiane kazi", lakini wa kwanza wa kuangaliwa na kuzingatiwa kutafutiwa kazi ni hawa ambao wanawashughulisha hawa watoto. Kuna coach Shie ambaye ameshika watoto kama wapata 100. Mtoto mmoja coach Shie yule Makadara, Allah muongoze, ampe afya na amdumishe katika ile kazi yake. Yeye mtu mmoja ameshika vijana kama mia mia na wale vijana wote wamenusurika na mambo ya drugs. Aliyofanya kazi nusu ni nani? Ni yule mtoto. Sikwambii mimi kwangu kwenye boxing na watoto wapata 80 100 na nimewazuia pale, hawaingii kwenye drugs. Nimefanya kazi ya wanasiasa ambayo walikuwa wakitegemea wao ndo waifanye ile, ushaona, lakini wao hawafanyi mambo kama haya. Tukienda kule Majengo, kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Sunda, miaka nenda miaka rudi, yuko katika sports. Yeye saa zote anakuza watoto, anaendeleza watoto, lakini nani wamwangalia? Ana mke na watoto, akifika nyumbani ufikiri atakula mipira mke wake yule? Lazima kuwe kuna kitu, sio ambao kitakachomsaidia katika familia yake. Na hizi kazi zilikuwa zifanywe na serikali au zifanywe na county government ya Mombasa, isaidie hawa, iingie kila kichochoro. Lakini sasa tumbakisha miezi kadhaa au mwaka mmoja, basi hawa mashallah, semeni shida zenu tutawatatulia, semeni hichi, semeni kile, utafikiri wewe mshafaulu yani. Lakini kiuhakika wakishaingia hapa, kishawafanyia siku moja mbili, khalas imeisha. Lazima kuwe na system. Kama Minister of Sports, sisi tukwambia hata jina simjui, sikwambii sura, jina simjui. Hizi ndio ilikuwa kazi zake, aingie humu ndani. Zamani kulikuwa na boxing Makadara pale zikiwekwa For Jesus, kushawekwa ringi ya boxing pale. Kuna coach moja aitwa Ibrahim Reje hapa Kongowea Mkomani hapa, mashallah ana bidii kweli. Ukiingia kwenye Facebook yake utaona jinsi anavyotangaza Vipi kupatikane ringi ndani ya Mombasa anavyojitahidi, lakini hakuna mtu amwangaliaye, hakuna anayemsikiliza. Unaona, hakuna viongozi waadilifu yake. Watu watakaofaidika ni wale famili zao na marafiki wao waliokuwa ubavuni, lakini kufikiria umma kisawasawa, kuna vilio vingi sana huko mitaani, vingi ambavyo havina hesabu. Tukizungumza kuhusu kuzungumza masala ya mwongozi mwadilifu, basi tutakesha hapa, hatumalizi leo. Lakini whoever anayetaka kuangalia namna ya uongozi, basi wallahi thumma wallahi hatuna mfano wa kuigiza isipokuwa mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uongozi kamili, mtu akiutaka kuufuata ni hivyo. Lakini siku hizi ukiwaambiwa ukifuata mambo ya dini sana huwezi kuendelea bana, maanake mambo ya dini mingi yana haramu. Sasa kila jambo utakalolifanya katika dini, hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu, basi hutoendelea. Kwa hivyo lazima tufanye haramu ndio tuendelee. Ndio sasa fikra zetu tulionazo. Bila haramu huwezi kuendelea. Ukitaka tu ule halali moja kwa moja, haiwezekani bwana. Hii haiwezekani, si katika Kenya yetu, tambua hivyo.
Naam, ni mengi ambayo kwamba inshallah mutayapata kupitia vijana wetu. Almuhimu ni mfuatilie channel yetu ya Abu Shuraim. Inshallah tuko na vijana mbalimbali na wazee mbalimbali na mujtamai kwa jumla wana maono mazuri kuhusu masala ya uongozi. Kwa hivyo tuweni pamoja. Nikiongezea tu kuhusu masala ya umuhimu wa makocha, kama tulivyosikia kuwa kocha mmoja huyo, kocha Shie, ameweza kuwamiliki vijana takriban 100, ambao hivi sasa pia namkumbuka kocha mwingine ambao kwamba yuko katika eneo la Kongowea ambao ni Batistuta, Omar Batistuta, ambao kwamba alhamdulillah naye ana watoto takriban 100 ambao kwamba wako chini wa riaya yake, ambao kwamba watoto kama wale kama alivyosema Omar, kocha Omar, ni kuwa wameepukana na maovu mengi kwa sababu ya kuwa karibu na kocha kama huyo. Kwa hivyo tuweni pamoja katika vipindi kama hivi. Tuna imani ya kwamba zitaweza kuwaamsha watu wengi wale ambao walikuwa labda wametatizika kuhusu masala ya uongozi. Kwa hivyo.